Wenye hizi matatu, mimi nataka kusema hivi, wenye hizi matatu ni wafanyabiashara, na wakiwa wafanyabiashara mlichagua serikali, na ile serikali mlichagua, mmoja alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Kama matatu zinapita juu ya roundabout, zinapita kwa mitaro, hiyo ni shauri yao, ziendelee. Is Raila Amolo Odinga taking his supporters in the right direction? Nataka kusema no.
Kwa shimo. Yes.
Ukiangalia hapa Nuru Okanga ako hapa, ni supporter number one wa Raila Amolo Odinga. Na tunaelewa vizuri sana Nuru Okanga anapenda masomo. Angekuwa amefungulia bookshop auze vitabu. Omoshi wanao wako hapa.
Wewe piga siasa yako, wacha kuniita. Mr. Speaker.
Omoshi wanao wako hapa.
Ya, ako sawa.
Order, order, order. Order members. Order members. I think tunaenda kwa direction nyingine mbaya. Order members. Nafikiria mtu akifanya nini yake, usitaje jina za watu kwa sababu kuna wenye wataki majina zao zitajwe.
Kwangu ako sawa, kwangu iko sawa.
So wewe chapa tu yako, usitaje jina za watu. Omosh, what's your point?
Asante sana Mr. Speaker. Kama unapiga siasa yako, piga siasa yako. Mimi tumia for example na mtu mwingine lakini sio mimi.
Lakini si unatumia Kalonzo.
Sawa.
Basi uko sawa, uko sawa.
Sawa.
You are right.
Sawa.
Continue.
Endelea.
Mbona yeye anatumia Kalonzo?
Acha niendelee na example ya Nuru Okanga. Sasa unaona Nuru Okanga ako hapa, angekuwa ashafunguliwa bookshop. Ndio anapenda masomo, auze vitabu.
Kanyo.
Mimi ningekuwa pale nachunga wenye wanaingia State House. Niangalie wewe uko sawa, kama uko sawa wewe unarudi. Lakini Omoshi Mkamba akiongea, nikifanya mkono hivi maneno yako itaanza kuharibika. So acha kubishana Mkamba.
Bwana kama sasa hii Ukambani
Sawa.
ikwalo nya kama ni yeye.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Wewe maliza.
Raila Amolo Odinga, kama mimi ni supporter namba sijui 1000.
Tamalizia na hii 1 minute.
Nimetembea kwa hizi barabara nikifanya maandamano.
Jamani mjinga na yeye hata asifanye nikaongea.
Raila Amolo Odinga akipata vyeo, yeye ni
Nani Mush?
Atamalizia na 1 minute.
kale kama kale kadega anapitanga huku juu anatoa moshi.
Umechukua ile yangu? Eh?
Ndio nimekuja ukimaliza.
Yeye anatuachia moshi, anaenda State House kama hiyo ndege.
Huyu jamani mjinga amalize na 1 minute.
Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga hatupeleki mahali pazuri.
Achana na huyo. Jua jionge kuongea.
Amempea 3 minutes, anataka amalize na 1 minute.
Hii ya Gen Z, bado hatuja achieve our agenda.
Aeche ujinga.
Juu tunaona saa hizi our agenda is being sabotaged by political class. Hawa wanasiasa wa Kongo wanaingilia mambo yetu. Saa hizi unasikia kuna nane nane, wengine wanasema hakuna nane nane, imekufa. Mimi nataka kusema hivi, sisi Gen Z tukuje na proper strategies za kuandamana.
Watatu, wanne. Wewe ni wangapi?
Juu sasa tukianza hii ya kuingia kwa streets, wengine wetu tunapoteza maisha, wengine wetu tunapigwa bullets. Yaani mimi ni Gen Z. Kwani unajua miaka yangu?
Kidogo kidogo kidogo. Nani? Wewe brother. Mbona mnatusumbua kwa bunge leo?
Hawa bukusu watatu hao. Hawa bukusu watatu hao.
Ngoja, ngoja kidogo. Nani? Mbona mnatusumbua?
Hawa bukusu watatu wamekuja wameanza kelele.
Mimi nasema hivi, is it true Raila Amolo Odinga is in government?
Mr. Speaker, ilikuwa sasa ndio tamu waweke nje hawa bukusu watatu.
Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga ako ndani ya serikali. Hata ako na mimba, sijui iko na miezi ngapi. Tunangoja tuone kama atazaa ama hatazaa. Ashaanza kuzaa. Ako kwa serikali, hata bedroom anaingia bedroom moja na Ruto. So hiyo si kitu ya kushinda kufikiria.
What's your point of order?
Mr. Speaker, the speaker on the floor is cheating us. Anasema Raila ako ndani ya serikali, anafanya nini hapo? Anasimamia wizara gani? Atuelezee.
Sawa, asante.
Unauliza maswali za ujinga wewe.
Acha nimjibu. Tumeona chairman wa ODM ameweka treasury. Tumeona to the two deputies, Joho na Oparanya, wako kwa serikali. Sasa ODM ni ya nani? Ni ya nani?
Bwana uko sawa,
Hapo uko
Ni ya nani?
ongea.
sawa.
Acha niwaambie.
Wale hawajui ODM waje wapishane.
Sasa nyinyi umechukua kijana wetu Kalonzo Musyoka mkamtembeza kwa barabara. Kalonzo Musyoka nywele zikakosa kumea, mkimwambia tutaingia State House. Sisi saa hizi tumesema hatutaki ujinga. Kama Raila Amolo Odinga ndo atafanya Kalonzo akuwe president, acha ikae. Juu sasa huyu mzee atatuingiza kwa streets, anatuingiza bara wapi?
Ikikara Kalonzo atapata president.
Kijana wetu mpaka amekonda. Juu hii siasa za upuzi upuzi. Hii is it right? Hii impeachment ya Gachagua iko. Hata angalia na hii cabinet. Wakikuyu wametegwa. Hiyo already impeachment by itself.
We are not dealing with the tribal.
Will you, mimi siwezi support Raila Amolo Odinga tena. Hiyo maneno yake.
Sawa, thank you. Number nini? The next person.